Vipi, tuendelee na somo la leo, achana na mimi hivi. Leo nakuletea somo ambalo litasaidia wengi na wewe vile vile litakusaidia hata kujikinga kabla, wanakuambia kinga ni bora kuliko tiba, kabla ya tatizo halijakufikia. Leo nitakupa saini mbalimbali ya utajiangalia kwenye mwili wako ujione una upungufu wa vitamini gani au virutubisho gani, ili ukimbie haraka ukajitibu. Haya. Upungufu wa virutubisho ni alama ya kwanza kabisa katika miili yetu, ambapo ndio chanzo cha kila aina ya magonjwa ambayo tunapitia kila siku, na hayo magonjwa hayaji ghafla. Huchukua taratibu hadi unapata taarifa wewe, ina maana ya kwamba tatizo limeshakuwa kubwa. Unaona? Kwa hiyo sasa mara nyingi tunapata sana alama ya upungufu wa vitu, yani tunapata alama ya upungufu wa hivi virutubisho mwilini mwetu, kwa sababu lazima vitokee. Ila kwa kuwa wengi hatujui, tunashindwa kutambua na kuviwahi mapema, ila dalili huwa tunazipata na tunashindwa kutatua mapema mpaka tatizo linapokuwa chronic. Kwa hiyo mimi hapa leo nakusaidia ujue dalili moja baada ya nyingine, na wewe mwenyewe ujiangalie, kwa sababu hata katika hizi nitakazotaja lazima utakuwa nazo. Ujiwahi, chochote kitakachokugusa hapa ujiwahi kabisa, ukajitibu. Light kama wagonjwa wangekuwa wanajua tatizo kabla halijakuwa kubwa, nadhani tungekuwa tuna prevent, kwa sababu ukishapata alama ya kirutubisho hichi ya kipo, kumbuka kwamba kile kinapopungua kinaleta, yani kinafungua njia ya tatizo jingine. Inaweza ikafungua njia ya vitamini nyingine au kirutubisho kingine tena kupungua, kwa sababu vyote vinahitajika kwenye mwili wetu, na kinapopungua kimoja au viwili kwa wakati huo, vinasababisha vile vingine na penyewe vianze kupungua, ndio vinafungua milango ya magonjwa mengine kuingia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una magonjwa mengi makubwa makubwa, kumbe tatizo lilianza na kitu kidogo sana. Haya, jamani, mtanisamee niko na katoto hapa. Basi nitakuwa nakuletea dalili mbalimbali za upungufu wa madini, vitamini, ili ukiziona haraka sana unakimbia kujitibu na kabla tatizo halijakuwa kubwa. Vile vile ni vipi unaweza kujua una upungufu wa hizi virutubisho? Ni vipi unaweza ukajua? Unaweza ukaona dalili fulani ambayo aidha nimeitaja hapa, lakini hata kama wewe ambaye hujaona dalili yoyote, ni vizuri kuwa una kawaida kwenda kupima. Nenda kwa wataalamu. Kuna madaktari wa nutrition wanaenda kupima, wanakuambia umepungukiwa nini au nini kimezidi, kwa sababu kila kitu kikiwa too much inakuwa ni tatizo, kikiwa kidogo sana inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiwe kwenye balance. Sawa? Haya, twende kwenye moja baada ya nyingine. Dalili ya kwanza ni upungufu wa vitamini A. Dalili zake, dalili ya kwanza nakupa. Kama mtu ana upungufu wa vitamin A, dalili ya kwanza kabisa ni dry eyes. Kuna ugonjwa unaitwa dry eyes. Ni ugonjwa gani? Upungufu wa vitamini A mara nyingi hujitokeza sana dalili zake kwenye macho, na hii inaeleweka kabisa kuwa beta carotene ni chanzo kizuri kabisa na kinatokana na vitamini A, na wanashauri sana kwa afya ya macho wataalam kwamba vitamini A ni nzuri kwa ajili ya macho, ina beta carotene, sijui hivyo. Kwa hiyo utajuaje kama una upungufu huu? Ni kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na ukavu wa macho, yani dry eyes, ukavu wa kiwambo, hii round ya pinki. Kwa wataalamu wanaita conjunctive eyes huku hivi.
Inajulikana kama ugonjwa kama unaitwa nini, unaitwa xerophthalmia. Kama hujui ni nini, ni ile dalili nadhani, angalia picha hapo. Haya, ukiwa na dalili hii, kimbia sana, kimbia kacheki vitamini A, maana hii ikipungua inafanya milango ya infection na allergies kwa macho iwe ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ukiwa na dalili hizi hapa au macho yako yakiwa yanakusumbua na dalili hizo, na kimbia sana kacheki vitamini A kabla hujaenda kufanya kingine chochote, hata kama ukiandikiwa dawa ya allergy, lakini nenda kwenye vitamini A kunywa. Haya, dalili ya pili ni upofu wa usiku, wa ghafla usiku. Kama we ikifika usiku macho yako yanakuwa hayaoni vizuri, yani hayaoni kabisa vizuri. Hii pia inasababishwa ni upungufu wa vitamini A. Vile vile kama una anemia. Anemia ni kama umeambiwa hospitali kwamba wewe una anemia, ni upungufu wa madini ya iron. Yes, kama umeambiwa una anemia ama upungufu wa seli wa red blood cell, basi ujue chanzo chake ni vitamini A. Vitamini A ikipungua, cha kwanza kabisa inaenda kudrop kwenye inapunguza ile wingi wa red cell, blood red cell, eh? Red blood cell, yes, inapunguza sana hizi hapo. Kwa hiyo unajikuta iron pia zinapungua kutokana tu na cha kwanza kilichopungua ni vitamini A. Kwa hiyo na hii hapa inawakuta sana wengi wa mama wajawazito, unaona, kwa sababu inakuwa inaingiliana na nini? Inaingiliana na ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo jitahidi sana upate nani, upate hii. Uchunguzi wa kiafya wa shirika la duniani la supplement na inatoa ushahidi kuwa upungufu wa vitamini A hupelekea kupungua pia kwa madini ya iron, ambapo hupelekea kuwa na anemia. Kwa hiyo ukigundulika una upungufu wa waliosababisha anemia, basi unajua kabisa kwamba ni vitamini A. Si ndio hapo nimeshaeleza. Vitamini A supplement zipo. Haya, kitu kingine cha pili ni upungufu wa virutubisho. Cha pili ni upungufu wa, cha tatu twende. Haya, upungufu ni cha pili. Hiyo anemia kule ilikuwa part of vitamin A. Tunaenda dalili ya upungufu wa vitamin B. Vitamin B iko pana sana, vitamin B katika ulimwengu wa virutubisho, vitamin ambayo iko kubwa sana na inacheza pati nyingi sana ni vitamin B. Ndio maana unakuta kuna vitamin B1, vitamin B2, vitamin B4, vitamin B6, vitamin B12. Unaona hii vitamin B inacheza pati kubwa sana kwenye mwili wako. Kwa hiyo hii nayo ni ya kuiangalia sana. Upungufu wa vitamini B mara nyingi sana inaonekana kwenye mdomo. Kama unasumbuliwa na mouth ulcers, yani vidonda vya mdomo au vidonda vya mdomoni kwenye ulimi ama vidonda vya koo, hii ni dalili kubwa sana ya upungufu wa vitamini B, kwa sababu wagonjwa wengi, wataalamu wanasema wagonjwa wengi ambao wamekuwa na hivi hapa hizi dalili ambazo nimekutajia, akienda akipewa, walivyojaribu kumpa vitamini B hizi B zote B1, B2, B3, akajikuta amepona kabisa hivi vidonda. Sasa ukiona kabisa una dalili hapa za vidonda vya mdomoni, ujue ni upungufu wa vitamini B. Vitamini B zote. Kwa hiyo kuna supplement imeandikwa B complex, yani ina mchanganyiko wa vitamini B zote. Kwa hiyo pata haraka, au kama hujui where to get this, nimeongea kizungu. Naanza kujua kizungu siku hizi. Kama hujui sehemu ya kupata hizi supplement, unaweza ukaniagiza nikakutumia kwa uaminifu kabisa. Unaweka oda na kutumia. Haya. Kingine ni kusikia hapo tuko kwenye kundi la vitamini B, si ndio?
Haya, dalili nyingine, kusikia kizunguzungu. Ugonjwa wengi wa upungufu wa vitamini B12 husumbuliwa na kizunguzungu. Ukiwa na upungufu wa vitamini B na upungufu wa vitamini A hupelekea kushuka kwa kinga zingine na kupelekea kupata anemia ambayo hupunguza idadi ya afya ya red blood cells katika mwili wako, na hivyo hupelekea vitamini B pia kushuka, na inashusha pia mpangilio wa oksijeni kuingia kwenye ubongo. Kwa hiyo kama nilivyoeleza huko juu kwamba vitamini vinaposhuka unakuta inafungua milango mingi mingi ya magonjwa kuingia. Kwa hiyo unapoona dalili yoyote ya hizi hapa, kimbia haraka kwenye supplement kwanza. Ndio maana napenda sana kuwekeza kwenye supplement kwa sababu kwa kawaida supplement zimeumbiwa, hivi virutubisho vyote vimeumbiwa kwa vyakula ambavyo tunakula. Lakini kutokana na hali inavyozidi kwenda, dunia inavyozidi kuzunguka, ni ngumu sana sasa hivi kupata virutubisho vinavyohitajika kwenye mwili. Ndio maana wataalamu wakaona tusiache watu wetu wafe waangamie kwa kukosa maarifa, tuwaletee hizi virutubisho kupitia mfumo wa vidonge. Kwa hiyo wanakuwa wanakusanya wao virutubisho kwenye hizo vitu ambavyo wewe umemiss kuvikula, wanakuletea kwa njia ya kunywa kama dawa. Sawa. Aha, sasa tuje kwenye dalili nyingine ya upungufu wa vitamini B na upungufu wa vitamini hizo zingine ni mapigo ya moyo. Umewahi kujisikia yani umewahi tu kusikia ghafla tu mapigo yameenda kasi kama kifua kinataka kupasuka, pa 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 pa. Au ile mnaita chemba moyo, yani unasikia maumivu ya moyo tu yanauma, unauma. Ehe, kama unapatwa na dalili hii mara kwa mara, basi hii ni anemia iliyoletwa na upungufu wa vitamini B12. Inasababisha uhisi hali ya mapigo ya moyo kama yanataka kutoka kupasuka vile. Usipotibu mapema hii anemia inaweza kusababisha uzalishaji wa magonjwa makubwa makubwa ya moyo na ukaingia kwenye matatizo mengi mengi, kwa nimesahau ya magonjwa ya moyo. Nikikumbuka nitaandika hapo. Yes, kwa hiyo ukiona kwamba unakuwa na dalili hizi hapa, kwa sababu ugonjwa wote hauamki tu asubuhi ukafumuka. Lazima unaanza kwanza dalili ambazo ndio huwa tunazipuuza. Kwa mfano unaweza ukaamka kichwa kinauma, ukapuuza kusema nitakunywa maji kitaisha, lakini inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unatakiwa muda wote kuwa alert na mwili wako, unapokupa saini yoyote chukua hatua. Haya. Dalili nyingine ni skin inflammation. Yaani hii nini? Ni kuvimba kwa ngozi, kwa mwili. Yaani mwili unajikuta tu hata ukijikuna hivi kidogo mwili unatitimka, au kila kitu fulani mwili unatitimka. Yaani inflammation, yani hata tu yani kitu kidogo tu wewe kinakutitimisha mwili, yani mwili unatitimka, hiyo ni inflammation. Sio tu vitamini B12 unatakiwa kuangalia, bali hata vitamini B2 ambayo kwa jina jingine ni riboflavin. Ikipungua mwilini ni tatizo. Kama nilivyosema, vitamini B na inachukua nafasi kubwa sana katika afya ya mwili wako. Kwa hiyo unaona hapo sio vitamini B12 ndio tunahitaji hapa, ila vitamini zote B. Ikipungua dalili zake ni kuonekana kwenye ngozi. Kama una tatizo la skin inflammation, basi kimbia ujue vitamini B iko chini. Sawa, vitamini B zote. Kwa hiyo ni vyema uchukue ile vitamini B complex ukatumia kama haya matatizo nimekutajia uko nayo. Haya, dalili nyingine ni upungufu wa vitamini C. Vitamini C kwa kweli inakimbia sana kwenye mikunjo. Kama tunavyojua, uchache wa vitamini C mwilini huongeza nafasi kubwa sana ya dalili ya uzee, na hata kama umri bado mdogo, lakini utaanza kuwa na makunyanzi, kwa sababu vitamini C inafanya kazi kubwa sana katika kujenga mwili wako, kurutubisha mwili wako, kuzalisha. Vitamini C inazalisha collagen ya mwili wako ambayo Ndio inakupa muonekano mzuri, si ndio? Ehe, kwa hiyo sasa ukiona una dalili hizi hapo, kimbia na vitamini. Na ndio maana vipodozi, hata ukikuta vipodozi vingi vina wameandika kwamba vina vitamini C, kwa sababu vitamini C ndio key ya ujengaji wa ngozi. Haya, tunakuja kwenye mishipa ya damu inayovujia ndani, yani inaitwa broken vase. Yani hii ni nini hizi zinaitwa nini? Ile nadhani umeona hapo kwenye picha eh? Unajua sometimes ni ngumu kueleza kwa mdomo, ila ukiona picha unakuwa na idea nini naongelea. Haya, upungufu wa vitamini C sio tu kufanya dalili ya uzee na mikunjo kama inavyosemekana au kama inavyoonyesha. Kama nilivyosema kwamba vitamini moja ikipungua katika mlolongo ule pale inasababisha na vingine vyote vinapungua. Kwa mfano labda let's say umeweka moja pale, ukiitoa ile moja, vinavyofuata vyote vitakuwa tu vinaenda, yani vinaenda mlama mlama. Kwa hiyo dalili nyingine utaona vitamini C ikipungua, mishipa ya damu inapoteza mwelekeo wa kufanya kazi vizuri, na matokeo yake zinajitokeza nje, ile mishipa inajitokeza nje. Najua unaweza ukaona tatizo hili hapa na ukalipuuzia, kwa sababu sometimes hizo veini haziumi, zinatokeza tu kwenye juu ya ngozi na unaziona zina alama kabisa ya mishipa ya damu ile pale, lakini haziumi. Hili ni tatizo. Kwa hiyo kimbia sana kwenye vitamini C na nini hizi vitamini zingine ambazo nimezitaja. Dalili nyingine ya upungufu wa vitamini C ni kuvimba fizi. Fizi kuvimba. Wataalamu wa meno wanasema pia upungufu wa vitamini C huleta shida kwenye fizi na uruhusu wadudu kuvamia fizi. Utahisi fizi kuuma au kuvimba ama sensitive fizi, ile sensitive nini, meno yanakuwa sensitive. Kama una tatizo hilo la sensitive kwenye fizi, basi meno basi ujue kabisa kwamba ni upungufu wa vitamini C. Kwa hiyo wewe kama una tatizo hilo la mbali la siku nyingi, kimbia kaangalie, dili na vitamini C. Vitamini C ni nzuri sana katika kuimarisha meno. Okay, na calcium zinahusika. Ila vitamini C pia inahusika sana katika kushikilia fizi na kuzi protect. Jensen, I'm busy. You want to pee? Okay, go. Okay, sasa tunakuja dalili nyingine. Dalili nyingine ni ya upungufu wa vitamini D. Utajuaje una upungufu wa vitamini D? Vitamini D bwana, upungufu wa vitamini D inahusishwa sana na tatizo la usingizi, mabadiliko katika kulala, kama vile usingizi wa tabu, kupata usingizi yani unaupata usingizi kwa shida na mtu akikushtua tu yani hausinzii tena. Hii na kama ukilala unalala muda mchache sana, unashtuka hata katikati ya usiku na upate usingizi tena. Hii ni dalili kubwa sana ya upungufu wa vitamini C, vitamini D. Vile vile vitamini D imehusishwa, I'm sorry. Vitamini D imehusishwa vile vile kwenye tonsils, wait, kwenye nani huku juu nimetaja kwamba kwenye nini, kwenye vitamini za huku juu kwamba pia inahusika kwenye mambo ya mouthwash na mdomoni, vidonda mdomoni, kwenye ulimi na kwenye koo. Vile vile hata vitamini D ikipungua nayo ni dalili. Kwa hiyo niambie hizi zikipungua, hiyo vitamini C, ni vitamini C nilisema, vitamini B. Kwa hiyo na D pia inahusika sana katika inflammation kwenye pua na kwenye koo. Upungufu wa vitamini D unahusishwa kabisa na ugonjwa wa kutopata usingizi, yani wanaita sleep disorder. Kwa hiyo kama wewe usingizi wako ni wa shida, usihangaike kutafuta mchawi. Nenda kwenye virutubisho. Vitamini D inakuwa ni tatizo. Sawa, haya tunakuja nani, dalili nyingine ya Ni nywele kupotea, nywele kunyonyoka. Magonjwa, yani moja ya dalili ya kushangaza ya upungufu wa vitamini D ni nywele kupuputika. Katika virutubisho vya kukuza nywele, vitamini D imehusika sana. Kwa hiyo nywele yako ikikatika bila sababu, hunyonyeshi, hauna mimba na haujui tu nywele yako inapukutika tu, ujue kabisa kwamba vitamini B inahusika. Mwingine, kuna somo niliposti la jinsi gani ya kurudisha nywele zilizokatika, na nikatoa sababu za wewe nywele yako kukatika in physically, yani kwa mwili yani kwa tabia ambazo tunazifanya kila siku. Sasa kama ulisikiza lile somo na ukaangalia ukajua kabisa kwamba mimi haya yote sifanyi, nywele yangu ile inakatika tu, basi ujue kabisa kwamba upungufu wa vitamini D kwenye mwili wako unahitajika. Haya, kingine ni mood changes. Bahati mbaya ni kuwa watu wenye upungufu wa vitamini D huathirika sana kihisia. Upungufu wa vitamini D hupelekea hata hisia, yani mood, muda mwingine kujisikia uko chini. Kama nadhani nikiongelea mood mnanielewa, eh? Unaweza tu ukaamka una hasira, unaweza tu ukaamka yani unajisikia tu yani huna thamani. Yani ile hisia inahusika sana na vitamini D. Trust me. Najua ulikuwa hujui, najua utashangaa, ila ndakueleza kwa sababu gani vitamini D inahusishwa na hisia. Ngoja nikufafanulie kidogo ili usione kama nimechanganya mafaili hapa, he. Vitamini D inahusishwa na hisia zako kwa sababu okay, the link between hisia zako, yani mood, zile mood changing zako na kiwango cha vitamini D inahusishwa kwa sababu kuna homoni inaitwa serotonin, kwa lugha rahisi ni inaitwa homoni ya furaha. Kwa hiyo vitamini D husaidia kudumisha kiwango cha kutosha cha serotonin kwenye ubongo. Kwa hiyo basi kabla ubongo wako unapokuwa uko vizuri, na lazima utapata furaha, lazima utakuwa kawaida. Muda mwingine hujawahi kumuona mtu yuko na stress lakini yuko happy, but ana stress lakini yuko na furaha. Lakini wewe utajikuta una kila kitu lakini mood yako haiko vizuri. Kwa hiyo kabla hujatafuta mchawi, check au kimbia kwenye vitamini D ama cheki kwa wataalamu, nenda kaangalie kwa madokta. Haya, kingine tena, dalili nyingine ya upungufu wa vitamini D ni kuchelewa kupona majeraha. Kama unajikuta mwili wako unachukua muda mrefu sana kupona majeraha ya nje ya mwili, madogo hata makubwa, basi inawezekana kabisa kuwa dalili nyingine ya upungufu wa vitamini D ni hiyo. Yaani unajikuta mwingine akiumia tu hapa hapa, hata kama akijikwaruza au kujichuna, anapona kwa haraka sana, ndani ya siku mbili tatu kidonda kimekauka. Lakini kwako wewe kidonda kinabaki wazi muda mrefu. Jaribu kucheki vitamini D. Vitamini D ni nzuri sana kwa sababu inahusishwa katika sehemu nyingi sana katika ukamilishaji wa afya katika mwili wako. Na unapopata majeraha kunahitajika kiwango kikubwa sana katika kuleta uponyaji. Yes, nilikuwa nasema, I'm sorry, kuna kitu nilikuwa na attend. Nilikuwa nasema kwamba vitamini D inahusika sana katika kuleta uponyaji wa majeraha madogo madogo. Yaani hasa majeraha madogo madogo unajikuta yamepona tu bila kuweka hata dawa yoyote. Unajikuta umeumia hapo na jeraha linapona. Lakini hata kama ni jeraha kubwa, unapokuwa kama umelitibu, umeweka dawa, inapona haraka kwa sababu vitamini D iliyoko mwilini hufanya kazi hiyo ya kuzalisha ngozi mpya na kureplace ile, yani ile damage ya iliyoonekana kwenye ngozi imeharibiwa, inaenda inajifunga, inatoweka kabisa, inarudi ngozi mpya. Kwa hiyo D inazalisha pia collagen na unyumbulishwaji wa ngozi mpya. Kwa hiyo kama wewe unajikuta unapitia tatizo hili hapa, yani wewe ni Unachelewa sana kupona majeraha, basi cheki vitamini D. Okay. Oh, tuishie hapa au tuendelee? Tuendelee. Dalili nyingine ni vitamini E. Vitamini E yani dalili nyingine ya ukosefu wa vitamini E ni katika kubalansi, balancing nini? Yani sijui niweke kwenye nani gani? Yani ukijikuta hauwezi kujibalance wewe mwenyewe, yani unaanguka hapa na hapa, yani kitu kidogo tu umeanguka chini. Mfano unajua yule mtoto mdogo anayeanza kutembea, unakuta hakana balance vizuri, kakitembea kanaanguka. Yes, sasa ukijikuta na huko na ile hali kama yule mtoto kwamba viungo vyako havina ukakamavu wa kujibalance vizuri, yani muda wote wewe ni kudondoka tu, basi cheki sana vitamini E. Na mara nyingi sana upungufu wa vitamini E sio lazima kuonekana, wakati mwingine huonekana kwa watu walioko na ugonjwa wa cystic fibrosis au ugonjwa wa seliaki. Na kama una wasiwasi unaweza kuwa na ugonjwa huu, basi dalili ya kwanza ni kukosa stamina kwenye viungo vyako vya mwili. Amka cheki kwanza kama hauna ugonjwa huu nilioutaja hapo, basi utakuwa na upungufu wa vitamini E. Na kama tayari una upungufu wa vitamini E na hauna huo ugonjwa ambao nimekutajia hapo, basi ukae kabisa kwamba ukae ukijua uko hatarini kupata ule ugonjwa. Kwa hiyo kimbia cheki vitamini. Yaani kwa ujumla vitamini unaona kwamba ni zinategemeana, zinafanya kazi kwa kutegemeana. Hii ikipungua, hii inaharibu kuku. Kwa hiyo vinategemeana sana. Haya, ni kingine dalili ya vitamini E ni maumivu ya mishipa. Yaani unahisi tu mishipa inauma au kuchomwa chomwa kwenye, yani mishipa inachomwa chomwa hivi, au unasikia yani unasikia maumivu kwenye ndani ya mishipa. Hii husababishwa na upungufu wa vitamini E. Na uchunguzi unaonyesha kuwa mgonjwa wa mishipa iliyopewa vitamini E haraka haraka sana alipona. Kwa hiyo vitamini E inahusika sana katika ukuaji na ufanyaji kazi wa mishipa ya ndani ya ngozi. Kingine, dalili nyingine ya vitamini E, upungufu wa vitamini E ni nini? Ni nini? Maumivu ya misuli. Ushaona misuli inauma tu? Ushaona misuli inauma tu, yani inauma, misuli inauma. Yeah. Aha. Basi inakuwa inapelekea misuli ikishauma inapelekea kukosa balance hata kwenye kutembea. Ila hapa ieleweke ya kwamba kuna ile misuli kuuma kama umefanya mazoezi au umekimbia sana, umetembea sana, ndio unasikia kama misuli inauma. Lakini kama unajikuta tu misuli inavimba na nyayo huku chini na ukitembea inauma, basi ujue kabisa kwamba ni dalili ya upungufu wa vitamini E. Sawa. Haya. Nimesemaje kweli hapa? Nimesema ya kwamba kama unapata maumivu bila kukimbia, bila kufanya mazoezi yoyote, yaani umeamka tu unatembea mguu unauma au nyayo zinauma, misuli yako inauma haina nani, basi hii ni dalili kabisa ya vitamini E, na vile vile collagen zinakuwa zimeshapungua katika mwili wako. Kwa hiyo wekeza kwenye supplement. Twende dalili nyingine ni dalili ya upungufu wa vitamini K. Dalili ya vitamini K ni kuganda kwa damu hovyo. Shida ya kuganda kwa damu hovyo ni hali inayomfanya mtu mwili, ni hali ya mwili wako kuwa ina uwezo mkubwa wa kutengeneza mabonge mabonge ya damu. Hii inaitwa bruises. Ushaona kama yani unajikuta tu damu imevulia sehemu hata hujajua umeumia saa ngapi na lini umepata hilo jeraha, ila tu unajikuta damu imevulia, imevulia ndani. Hii inasababishwa na tatizo la cystic fibrosis. Kupata sana tatizo hili, yaani hawa watu wenye tatizo hili hapa hupata sana tatizo hili la kuvujia kwa damu, kwa sababu mishipa inakuwa Mishipa inakuwa yani imepasuka kwa ndani ikavujia damu, yani imeumia mishipa yako ile mishipa ya damu ikavujia damu ikashindwa kutoka nje, kwa hiyo ikatengeneza round pale, ile round ya blue ya nani nyekundu ama ya purple inakuwa inatengeneza pale juu, ile damu inakuwa imevulia tu yani. Sasa ukiwa na dalili hii hapo, hii inakuwa ni upungufu wa vitamini K. Na unatakiwa ukacheki haraka sana ili ukabalansi hivi vitamini. Na kingine, damu kwenye choo. Ukiona hauna constipation, yani hauna choo kigumu na wala haumwi tumbo, ila ukienda chooni choo chako ni kinaambatana na damu. Hii pia ni chanzo chake ni vitamini K. Jamani, paka hapo utakuwa tayari umeshapata mwanga wa nini unachotumia kisije kikavuka mipaka ukaingia kwenye matatizo na kati dalili umeshaziona. Kwa hiyo hakikisha unaweka sawa balance kwenye ya virutubisho na madini yako. Pendelea kunywa supplement, unahitaji supplement nione. Haya, asanteni.